Ya moto au imepoa?
Oh. Ya moto.
Haya. Baby, naomba na mimi unisugue mgongoni hapo. Mpaka sabuni vizuri.
Oh.
Onyo la mwisho la maneno. Siku nyingine nitakuja kama malaika wa motoni. Sitaongea tena. Nitafanya kwa vitendo. Nyamokela, kama umehusika na chochote, basi ujue umejichimbia kaburi mwenyewe.
Mbona sio baridi sana wewe tu ukono yaogopa mzee.
Ah, Pakanyau. We, Pakanyau. Pakanyau. We, Pakanyau. We, Pakanyau. Pakanyau. Sasa ona sasa.
Jamani. Bibi, ndio maana nakwambia kila siku nakwambia gongelea msumari hapa. Swala la kuweka nguo ni hatari. Sasa tunatokaje kuchooni sasa?
Acha nikavae tukajaribu kumtafuta mama.
Sawa, ila kakako amefika hapa.
Yuko wapi?
Ameondoka, ila moja kwa moja anahisi nimewaficha hapa.
Pole kwa matatizo Nyamokela.
Hili langu ni dogo kuliko la mamako. Nenda kavae tujue tunaanzia wapi.
Sawa.
Umefuata nini hapa?
Pata tabu sana wauza shanga.
Nazungumza na wewe, umefuata nini?
He, jamani, kama haujui au umesahau kama Kalunde mimi ni rafiki yangu.
Karibu udugu wangu. Umenisusa?
Hapana rafiki yangu, sijakususa, ila ni ubizi tu, ila nakukumbuka mara kwa mara rafiki yangu.
Anarudi amechoka, kazini changamoto, mademu akichangamka, sometimes unakufa mtaji.
Sasa mke wangu, naomba uniandalie nguo zangu. Leo muda wowote naweza kutoka. Si unajua tena kazi za wenyewe, lazima tukawajibike.
He, shemeji, au mimi ndo nimekufukuza?
Shemeji, hapana, ni ratiba yangu tu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Kwa makini huko uendapo.
Sawa mke wangu, usijali. Baadaye. Wewe bwana. Baadaye.
Udugu wangu, vipi mambo yanaendaje?
Mambo safi tu. Vipi shemeji, leo atasafiri nini?
Yaani sina hata raha. Amefika siku si nyingi, alafu anaondoka tena. Nachoka mimi.
Ndio kazi hiyo, mwache akapambane. Bila kupambana mavuzana itakuwaje? Mnataka mkae ndani hapa mwangaliane usoni kama masokwe?
Sawa, sasa nitafanyaje? Vipi lakini nawe shemeji ya jambo?
Yuko poa kabisa, ila na mimi sio mkaaji, nimepita kuwasalimia mara moja, kuna mahali nawahi.
We, jamani, yaani haraka hivyo?
Ndio hivyo shoga yangu, acha niwahi mahali. Kwa hiyo unasafiri lini?
Hebu acha presha. Safari yangu mimi bado. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa natamani nipate nafasi ya kukaa na wewe hapa. Sio kitu kingine.
He, na mkeo je? Ungezuga siku mbili, imezidi sana, zingekuwa siku tatu.
Mke wangu hawezi kujua kama niko hapa.
Kwa sababu yeye anajua mimi niko safarini. Kuanzia sasa nitakuwa hapa hadi nitapopigiwa simu ya kweli. Alafu mimi nipo hapa kwa ajili ya kulinda mali yangu au tamu yangu, maana siku hizi sikuelewelewi, umebadilika sana.
He, ina maana uniamini, si ndio? Mimi nakupenda wewe hapo na unalijua hilo.
Muuza shanga sa shanga, muuza shanga, muuza shanga. Wanapata tabu sana wauza shanga, wanapata shida, wanapata tabu muuza shanga.
Sikia Milka, mimi nina wazo, tusiendelee kufuatana hivi. Hapa kila mmoja apite njia yake, akajaribu kuzunguka ili turahisishe utafutaji. Kama tusipompata, basi kesho tufanye utaratibu mwingine wa kwenda polisi.
Sawa, umewaza vizuri, lakini kwa upande wangu moyo wangu hauna hata wasiwasi mkubwa. Sijui kwa nini yani. Naamini tu mama yangu anajua analolifanya. Ila wasiwasi wangu ni kwa kaka, kama akimpata mama.
Sijakuelewa, nini unamaanisha?
Yaani kiukweli mamangu ana simulizi kubwa sana ya kunisimulia ambayo hata masikio yangu yana hofu kuyasikiliza.
Mama, kesho yangu mnaitazama vibaya, munambie minichowe. Majukumu mnonipa sio saizi yangu, mnambie.
Sawa, acha tufanye kama ulivyosema.
Kuna stori nataka kuhadisia, kuwa makini, tega sikio, sikia. Muuza shanga ni nini kilimtokea baba? Muuza shanga,